Unahisi hapo ulipokuwa unazungumza, unahisi ni sahihi?
Wapi?
Kwani umetoka wapi?
Ah.
Sikiliza, sirudie tena kuzungumza ujinga kama huo. Hao ni watu wabaya.
Wewe umejuaje? Maana sikukuona wakati tunazungumza.
Samahani mama, jana nimesikia maneno yanaumiza sana, pia amenigusa sana.
Nakusikiliza.
Unajua mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana, na pia wewe ni mama yangu. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikakukosea adabu kiasi hicho.
Endelea. Nakusikiliza.
Unajua yule aliyeniambia alichoambiwa ni uongo mtupu, hamna ukweli ndani yake. Mimi nadhani wanataka kutugombanisha tu. Ah, basi mama, ni hivyo tu. Mimi naomba nikuache. Hii chupa ndio ilikuwa inatusumbua mara kwa mara. Tunakosa hadi usingizi kisa chupa.
Sasa hii chupa ya gilo ya kazi gani sasa? Au kuna nini ndani yake?
Alikuwa anasema kuna kivuli cha Mwasiti.
Kivuli anakiweka vipi kwenye chupa sasa?
Hebu fungua tuone.
Kulikoni unalia?
Chupa imetoweka, sijui nani ameichukua humo ndani.
Imetoweka?
Ndiyo, nimeingia ndani sioni nilipokuwa nimeiweka.
Ilikuwaje kwani?
Nakumbuka alikuja Abdalla kunisalimia.
Oh, sawa, nitajua cha kufanya.
Mwanangu.
Nyi watoto vipi? Mmepotea njia?
Kati ya sisi na wewe nani amepotea njia? Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa nini hujihurumii?
Mnaelewa kitu gani nyie watoto? Nendeni mkanyonye. Haya, potea. Ina maana hamuelewi au?
Nataka nikupe kazi.
Mnaweza kunipa kazi nyie watoto? Kakojeni mkalale.
Tulikuwa tunakuomba, lakini wewe unaonekana ni jeuri. Utaenda bila kupenda.
Kumbe mnataka kunitania eti?
Unakubali kazi yetu au la?
Aya, nawasikiliza.
Vizuri.
Ni aje sister?
Salama za kwako?
Unyama ni mwingi.
Nakusikiliza.
Kuna mchongo nilipewa na Abdalla kuja kuiba chupa hapa kwako. Inasemekana kulikuwa na kivuli cha Mwasiti.
Ehe, hiyo chupa iko wapi?
Ah, tuliza mkali sister, bado sijamaliza unaanza shobo.
Haya, endelea.
Lakini sikufanikiwa kuichukua hiyo chupa. Kuna mauzauza alinitokea, nikashindwa kuichukua.
Chupa haimo ndani, atakuwa nani kaichukua?
Hapo ndo sijui sasa. Ila nimekuja kukupa kama intro. Wewe ndo utajua pa kuanzia. Ila wabaya wako ni Abdalla pamoja na mdogo wake Frenki. Huenda waliagiza mwingine kama walivyoniagiza mimi.
Sawa, asante kwa taarifa.
Unyama sister, mimi najikataa.
Tena.
Mbona mnanikimbia? Nyie ni marafiki zangu, mmenitoa kwenye chupa.
Kumbe wewe sio Mwasiti.
Ah, siamini. Wewe ni Mwasiti?
Hapana, mimi sio Mwasiti. Nimewafuata kuwapa shukrani kwa kunisaidia kunitoa kwenye chupa. Asanteni.
Mwasiti mwanangu.
Hapana, mimi sio Mwasiti. Kwani wewe ni nani?
Ni mimi mama yako.
Wewe ni mama yangu? Nini maana ya mama?
Mwanjiwa, huyo sio Mwasiti bali hicho ni kivuli chake. Hakumbuki chochote, ila ana kumbukumbu ndogo sana. Anakumbuka tu hapa ndo sehemu alikuwa anaishi, ndio maana anakuja.
Kwa hiyo unanisaidiaje sasa?
Hapa cha kufanya sasa, tumfanye hakuzoee. Acha kulialia, pia ondoa hofu juu yake.
Sawa.
Tumekuja na sisi tumeshakanyaga kwa mara ya pili.
Tena safari hii na hisi tumeyaoga kabisa.
Mna maana gani?
Ile chupa tumeipata vizuri tu, tukaanza kushauriana, sijui tuilete kwako.
Msiniambie mkairudisha.
Bora tungeirudisha.
Sasa huyu akawa anasema Sijui tufungue tuone kilichopo ndani.
Hapana, sijasema. Yeye ndo alisema, ameanza kunisingizia sasa.
Basi bwana, mara pa chupa ikadondoka ikafunguka. Mara tukaona mtu anatoka kwenye chupa. Kuangalia kwa makini hivi, kumbe Mwasiti. Akaondoka, tunaangalia hivi hivi.
Mmeharibu kila kitu. Yaani nyinyi wapumbavu kabisa. Sasa hicho kivuli tunakipata vipi? Hapo ndo mmefanya kazi iwe ngumu zaidi.
Kwa hiyo tunafanyaje kwa sasa?
Naomba muondoke. Tawatafuta kwa muda wangu. Nikiwaangalia natamani kuwameza tu. Toka haraka.